Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kukupa maamkuzi ya Kiislamu, mpendwa mtazamaji wangu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, niko hapa kukupa taarifa muhimu, taarifa ahamu, taarifa bora kabisa katika maisha yako mwaka huu 2024 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taarifa hii ni kwamba tumeandaa programu maalum. Tumeandaa programu maalum sisi watu wa Islah Islamic Dua Center tumeamua kukutengenezea programu maalum kila mwisho wa mwezi wa kalenda ya Kiislamu, katika kila mwisho wa mwezi wa kalenda ya Kiislamu. Na hili tumelifanya kwa kuizingatia miezi mitukufu, kwa sababu katika mwezi wa Kiislamu ndipo kunapopatikana miezi mitukufu, na hii miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga kwa utaratibu wake kama anavyosema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna indata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardha minha arba'atun hurumun dhalika dinil qayyim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mwaka ni miezi 12 tangu siku Mwenyezi Mungu alipoziumba mbingu na ardhi. Miezi hii ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika miezi hiyo 12 kuna minne iliyo mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kudhurumu nafsi zetu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo. Kutokana na sababu hiyo, miezi hii ya Kiislamu ndiyo inayotengeneza kalenda ya ibada za Kiislamu. Kalenda ya ibada za Kiislamu inatengenezwa katika miezi muandamo. Tunapozungumzia mwezi wa kuzaliwa Mtume sallam, tutautazama ndani ya mwezi huo. Kuzaliwa Nabii Isa tutautazama ndani ya kalenda hiyo, lakini hija tutaitazama ndani ya kalenda hiyo. Mwezi wa kwanza wa Kiislamu tutauangalia ndani ya miezi hiyo. Jahazi la Nabii Allahi Nuhu kuanza safari na kutweka, tutaangalia ndani ya miezi hiyo, na mengine mengi ya kiibada yatafanyika ndani ya miezi hiyo. Hata mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga ibada ya saum, tutaangalia ndani ya mwezi huo. Miezi ya safari aliyosafiri Mtume sallam kutoka duniani kwenda mbinguni tutautazama ndani ya miezi hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia mwezi muandamo, tunazungumzia kitu sensitive sana, tunazungumzia kitu chenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumeamua ndani ya miezi hii tuwe tunafanya jambo, ndani ya hii miezi miandamo tuwe tunafanya jambo. Kumbuka jahazi la Nabii Allahi Nuhu alayhi salatu wasalam lilianza safari mwezi wa Rajab na likamaliza mwezi wa mfungo 4, siku ya mwezi 10 mfungo 4 katika safari zake za kukaa hewani au juu ya maji kwa muda miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo miezi hii kwetu ni miezi yenye thamani, miezi hii kwetu ni miezi muhimu, miezi hii kwetu ni miezi yenye maajabu makubwa, na ndiyo miezi ambayo katika utukufu wake imekuwa ikijibiwa dua. Ndiyo miezi katika utukufu wake imekuwa ni miezi katika miezi ikijibiwa dua. Kutokana na sababu hiyo, tumeanza kuanzisha program maalum ya kuhakikisha miezi hii inakwenda kutoa matokeo chanya katika maisha yako, inakwenda kuleta maajabu katika maisha yako. Na ili kufanikisha hilo, tumepanga kila mwezi tutakuwa na dua maalum na itakayobeba nyiradi maalum ambayo itafanywa katika siku husika. Na dua hii itakuwa inafanyika kila siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa muandamo. Katika kila siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa kalenda ya Kiislamu, bila ya kujali katika kalenda ya Januari mpaka Desemba tarehe hiyo itaangukia tarehe ngapi, lakini tutafanya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa Kiislamu ndiyo tutakuwa tunafanya dua hii. Manake ni usiku wa Jumatano kuamkia siku ya Alhamisi, usiku wa Jumatano kuamkia siku ya Alhamisi katika kalenda ya Kiislamu tutakuwa tuna dua maalum, lakini ni dua ya watu wachache, ni special dua, Ni dua ya watu maalum, na kwa kuanza tutaanza Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa mfungo tatu. Mwezi wa mfungo tatu ni katika miezi mitukufu sana. Mwezi wa mfungo tatu ni katika miezi yenye maajabu makubwa sana. Sasa tutakwenda kufanya dua hii siku ya Alhamis au usiku wa kuamkia Alhamis wa mwezi wa mfungo tatu, Alhamisi ya mwisho kabisa. Yani baada ya Alhamisi hiyo hakutakuwa Alhamisi nyingine isipokuwa itaingia ndani ya mwezi wa mfunguo 4. Hii ndio dua tunakwenda kufanya, na dua hii inakuwa special kwa sababu inabeba watu wachache. Sharti lake la kwanza, dua hii inafanyika usiku. Yani watu watafanya dua hii usiku, tutafanya dua hii usiku, tutakesha. Yani wewe mtazamaji wangu unayetaka kushiriki katika dua hii, tutakesha pamoja. Utakuja kushiriki katika mkesha wa dua hii. Na nini unatakiwa kufanya? Unachotakiwa kufanya, tutakupa utaratibu wa kushiriki katika dua hii itakayofanywa pamoja na visimamo vya usiku na nyiradi maalum. Kitu kitakachofanyika siku ya dua hii, kwanza, wale wote watakaoshiriki katika dua hii watakula chakula cha jioni hapa hapa katika kituo chetu. Manake wale wote watakaoshiriki katika dua hii watatakiwa kuanzia baada ya salatul maghrib wawe wamefika hapa kituoni. Hilo la kwanza, na tutapata muda wa kupumzika. Ikifika saa 2 kamili za usiku tutakula chakula cha jioni kwa pamoja ambacho kitaandaliwa hapa hapa kituoni kwa washiriki 40 wa kwanza. Hawa watatakiwa watu 40 tu, na wataruhusiwa uwe nje ya nchi au ndani ya nchi. Kwa wale waliopo nje ya nchi wao hawatakuwepo hapa, lakini muda huo watatakiwa nafasi ya kutia nia, kwa sababu kwa mfano katika Marekani itakuwa ni mchana kwao siku hii. Kwa hiyo atapata muda wa kutia nia. Wakati sisi tuko kwenye dua kwake itakuwa mchana, atapata muda wa kutia nia, ili mradi tu kwamba ameshiriki na amefuata taratibu za kushiriki katika dua hii muhimu. Na wote watakaoshiriki tutakula nao chakula cha jioni saa 2. Baada ya chakula cha jioni tutawapa fursa watu watalala. Kutakuwa na eneo maalum tumelipanga, watu watajipumzisha, wanawake upande wao, wanamume upande wao, kwa nafasi ya heshima kabisa watapumzika, watu watalala. Alafu itakapofika saa 5 na dakika 30, yani saa 5 za usiku, watu wataamka, wataoga, watachukua udhu. Wataamka, wataoga, watachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu, tutakuja saa 6 na dakika 1, watu wote tutakuwa eneo la dua, tutakuwa na vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya dua, na hapa tutaanza na adhkari mbalimbali, tukianza na istighfari. Tutafanya istighfari, tutafanya tasbihi, tutafanya adhkari mbalimbali kwa utaratibu utakaofanywa. Kisha tutaingia kwenye nyiradi ya siku hii ya dua, kwa sababu kila mwezi tutakuwa na dua yake na nyiradi yake. Sasa dua itakayotumika, nyiradi itakayotumika katika dua ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja mwaka huu, itakuwa ni hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Dua itanyiradi itakayotumika kwenye dua yetu itakuwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hii ni dua, ni nyiradi aliyoifanya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam wakati anataka kutumbukizwa katika moto na Namrudha bin Kanaani. Na dua hii ndiyo iliyomfanyisha Nabii Ibrahimu anusurike na moto wa Namrudha. Yani alipokuwa anatumbukizwa na watu wa Namrudha katika moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akauambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama juu ya mwili wa Nabii Ibrahim. Lakini kilichomfanya Nabii Ibrahim anusurike na moto huu usimchome wala kumuunguza, na alipoingia katika tanuri la moto akabaki kama yuko katika chumba chenye air condition, ni haya maneno hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allah maana yake anatosha Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil. Hasbi Allah, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi, wa ni'mal wakil, kwa neema alizonipa yeye ndiye anafaa kuwa mlinzi au mkingaji Wa neema alizonipa. Kwa hiyo dua hii ndiyo tunakwenda kuitumia, nyiradi hii ndiyo tunakwenda kuisoma, na hii uradi wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil ama hasbunallahu wa ni'mal wakil, kama mnakuwa wengi, una idadi yake. Uradi una idadi yake ambayo tutausoma kuanzia saa 6:30 usiku mpaka saa 10 ya alfajiri na nusu. Katika kipindi hiki 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, masaa 4 uradi huu utasomwa kwa idadi inayotakiwa na kila mmoja atafanya nyiradi hii ya hasbi Allahu wa ni'mal wakil kwa idadi inayotakiwa. Baada ya hapo tutasali rakaa mbili saa 10:30, tutasali rakaa mbili sunnatul haja, tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu atamwambia Mwenyezi Mungu shida yake yeye mwenyewe, na inshallah baada ya kutamka maneno hayo tutamaliza, tutaangalia mbinguni, tutaangalia mbinguni, tutafanya dua yetu, kila mmoja atamwambia Mwenyezi Mungu shida yake, kisha itasomwa dua ya pamoja, na baada ya hapo dua yetu itakuwa imekamilika. Sasa kwa nyiradi, adhkari na tasbihi zitakazopigwa zikiungana na taasisi ya Isra Islamic Foundation, tukaandaa utaratibu mwisho wa mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja, Alhamisi ya mwisho kabisa, ambaye tutakuja kuifafanua katika vipindi vijavyo. Hiyo ni tarehe ngapi katika mwezi huu wa kawaida wa Januari mpaka Desemba, na vipi unaweza kushiriki katika eneo hilo. Utaratibu kama nilivyosema awali, hii ni dua ya maalum, dua ya fathu, dua ya kwenda kufungua kiwiliwili kutokana na kamba na vifungo vya majini wachafu na kukurejeshea mafanikio na mvuto upya katika maisha yako. Njia ya kufanya ni kupiga simu ili kuwasiliana nami na kuweza kujua vipi utashiriki dua hii, nini unapaswa kubeba kushiriki katika dua hii. Njoo uone maajabu ya dua hii na adhkari maalum ya la ilaha illa, adhkari maalum inayosema au inayofundisha hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allah, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi juu ya neema alizonipa. Inshallah ukishiriki katika dua hii utakwenda kupata faida kubwa katika maisha yako. Ni dua ambayo inaleta matokeo ya haraka ya hapo kwa hapo. Ni wewe tu kushiriki dua uone maajabu ya Mwenyezi Mungu katika dua hii itakayofanyika mwezi wa 6 huu mwaka 2024 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii haihitaji watu wa dini fulani. Wakristo, Waislamu wote wanaruhusiwa. Sharti lake tu dua hii itafanyika siku ya mwisho, samahani, itafanyika siku ya mwisho ya mwezi wa mfunguo tatu, mwezi wa Dhulhijja, Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa Dhulhijja ndiyo dua hii itakwenda kufanyika. Ni dua ambayo inakuwa na majibu sana. Ni dua ya kisimamo cha usiku, na inshallah taala wale watakaoshiriki dua hii wataona maajabu. Na adhkari yetu kama tulivyosema itakuwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi katika neema alizonipa. Huna mtoto, njoo tumlilie kwa hasbi Allah. Huna mke, njoo tulilie Mwenyezi Mungu kwa hasbi Allah. Huna biashara, huna kazi, afya imegoma, mambo ni mabaya, mwambie Mwenyezi Mungu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu peke yako unatosha kuwa mlinzi kwa hizi neema ulizonipa, mimi nirudi kuwa salama, mimi nifaidike, mimi nifanikiwe. Haya ndiyo maelezo kuelekea katika dua kubwa, dua maalum, dua ya ajabu yenye adhkari maalum ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifundisha kupitia kitabu cha Qur'ani. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.